Asante. Habari?
Salama kwema.
Kwema.
Karibu.
Asante. Samani, sijui nimemkuta Feti.
Ndio umemkuta.
Ah, sawa, naomba unitie.
Anakuja.
Ah, sawa. Mambo.
Poa.
Ah, nikaona nije ila nisije mikono mitupu. Nikuletea kazawadi kidogo hivi.
Oh, Zawadi.
Kuna sehemu nilikuwa nimepita hivi.
Karibu.
Nikaona kagauni aka kameveshwa mdoli, kamependeza, nikasema aka kikatinga aka katakupendeza sana.
Hey, zuri. Tuone. Wow, zuri.
Umelipenda eh?
Sana. Ah, zuri sana. Asante.
Nafurahi pia, yaani nafurahi sana kama utakuwa umelipenda.
Sawa, lakini kama unavyojua nguo ukivaa wewe ukipendeza, na mimi lazima nitapendeza. Kwa hiyo naomba nikujaribu hili gauni.
Hujachaga tu.
Bwana, nakujaribu tu.
Haya, hamna shida. Hamna shida.
Utapendeza sana. Ni gauni umejua kuchagua.
Kweli eh.
Sana.
Yaani hili kama hilo tu.
Kweli umependeza jamani. Umependeza sana. Yaani ligauni kama vile umeokota, kumbe umenunua. Jamani, nzuri sana. Nimelipenda kwa kweli.
Umelipenda eh? Basi ni furaha yangu pia kuona unapenda. Yaani nahisi mimi nitakuwa nimependa mara mbili.
Sawa, ila hapo sasa ungependeza zaidi. Nurat, kaniletea rifsheni yangu pale kwenye dirisha.
Sasa ndo maisha gani haya? Eh? Asubuhi mibange, mchana mibange, usiku mibange. Yaani hakuna kabisa kufanya kazi sasa hivi. Eh? Mimi nimeamka asubuhi asubuhi naenda kutafuta hela huko. Nikajua na nyinyi mtaamka mapema mkatafute upande wa huku. Eh? Ndio kwanza kabisa sasa mnawacha masigara. Yaani hakuna kabisa habari ya kufanya kazi. Si ndio maana yake?
Ujue blaza unazingua. Yaani kwa elimu niliokuwa nayo eti unaniambia sijui niingia huku. Yaani mimi nikabebezeke kwa elimu niliokuwa nayo. Eh? Eti niingie singa bebe kwa makokoteni, sijui nikafanye nini. Oya sikia blaza, unajua mimi nasubiria ajira tu hapa. Si unaelewa? Hizo kazi unazofanya wewe mimi sizielewi. Mimi elimu nilokuwa nayo mimi siwezi nikaingia mitaani huko.
Hivyo mdogo wangu, elimu bila hela inakusaidia nini? Hizo master zako, PhD zako ulizokuwa nazo kichwani na huna hela zinakusaidia nini? Eh? Kwa mimi ndo nitoke nikaenyeke nyie mle tu. Au si muendelee kupata appetite ya kuvuta masigara. Si ndio maana yake? Eh? Ah. Ni kama laana vile. Ona huyu ndo anatoka ndo kwanza kabisa anaamka. Eh? Oya, nyinyi kwa nini mnapenda kuniumiza kichwa? Eh? Kwa nini mnashindwa kutafuta kazi mkafanya kazi? Mnalala mpaka saa hizi. Mimi nimeamka asubuhi na mapema. Eh? Nyinyi ndio kwanza kabisa saa hizi ndio mnaamka. Mambo gani haya jamani? Mnanichosha mimi nachoka jamani. Tafuteni kazi mfanye kazi. Mbona kazi nyingi? Eh? Kwa nini mnashindwa kutafuta kazi?
My professor, you know? Mi so mtu wa kupanda minazi au kulima mboga mboga.
Umependeza. Yaani hapo bado ni shine tu yani. Na kiatu umependeza sana. Na mimi umependeza.
Hii ndo mnaita kono tarumbeta.
Tena limekaa mahali pake.
Sawa.
Leta. Ha? Sasa hapa sogea. Kupake. Yani jamani, umependeza. Sana. Yani hapa sina tu kioo ila sisi ndio vioo vyako. Yaani umependeza sana sana sana.
Kama nijione vile.
Embu geuka kidogo. Jamani.
Kama nakuona vile ukiwa unatembea.
Fanya kama unaenda mbele kwanza, fanya kama unaenda. Ah, toka, toka, toka. Toka, ondoka kabisa, sitaki kukuona. Umesikia mimi nina ziki na nguo? Au alikwambia mimi labda ukileta nguo yako labda ndio nitarudiana na wewe ni nani?
Feti.
Wewe koma.
Feti. Nifanye nini ya? Mbona najitahidi sana kufanya kila kitu kizuri kwa ajili yako? Feti, mimi nakupenda. Yaani hii gauni sio kitu. Sio kitu chochote kwangu. Hata kama ungeniambia nitumie nini, nilete nini, Feti, mimi ningeleta kwa ajili yako.
Sina shida na chochote kutoka kwako. Mimi na wewe tumeshaachana. Fanya maisha. Wewe nimekuambia niache. Wakati naongea na mtu mzima usiingilie. Sikiliza. Na nguo mpaka nyingine sijui pa kuzipeleka. Huo uchafu wako katafuta wa kumpa. Si unanielewa? Nimekwambia toka.
Dada. Usifanye hivyo dada.
Toka, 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 toka.
Dada mwache.
Wewe. Ninapoongea mimi naomba unyamaze. Babu, wewe unamjua yule? Unamjua? Alafu siku nyingine akija mtu hapa kuniulizia kijinga jinga, naomba umwambie hayupo. Unanielewa eh? Shika mfuko wako.
Wala kubeba tofali au kuendesha bodaboda. Elimu yangu ni ya hali ya juu. Natakiwa nikae katika ofisi za nyota tano, kwenye kiti cha kuzunguka. Ningekuwa nasainisha mikataba Waturuki na Wachina tu.
Hivyo unakisikia kwa unachokiongea? Unakisikia unachokiongea?
Nina uhakika na ninachokinena.
Au unaongelea pombe? Mimi naongelea habari ya kufanya wewe kazi. Uende ukajiajiri, usisubiri uajiriwe. Eh? Hivyo wewe PhD yako umelala ndani una mipombe kama inakusaidia nini? Eh? Mbona mnanipa mimi kazi ngumu? Yaani mimi nifanye kazi nyinyi mle na mkishashiba mkalewe. Eh?
Kufanya kazi sio kazi, bali kupata kazi ndio kazi. You know what I mean? You know what I'm saying? Kazi.
Utapataje kazi umelala mpaka saa hizi? Unapataje kazi umelala mpaka saa hizi? Eh? Saa hizi ndio unaamka. Hiyo kazi gani mtu atakayekupa? Hata kama una PhD yako, nani anakupa kazi saa hizi? Watu wanaotafuta kazi wanaamka mapema. Kabla jua halijatoka mtu kashaamka. Unaamka saa hizi, unajua saa hizi saa ngapi? Kama ni mtu kaenda kazini kasharudi saa hizi. Wewe ndo kwanza unaamka, unasema halam sei, sijui nini. Eh?
Tulia hivyo hivyo. Niachie mimi. Wewe si unaniona mimi mlevi? Utaona ulevi wangu.
Nisikizeni. Umesikia nyie? Nisikizeni kwa makini. Oya, tafuteni kazi mfanye. Kuna kazi kibao, watu wamejiajiri huko. Watu wanaendesha bodaboda, watu wanabeba zege, watu wanasaidia fundi. Msiniletee habari za ulevi humu ndani. Oya, hiyo mibange yenu na hiyo mipombe yenu. Kama hamtofanya kazi, oya, aisee mtaniona mimi nuksi humu ndani. Mimi nawaambieni kabisa, nimeshapoteza gharama kibao za nyinyi kuwasomesha. Mmenielewa?
Dogo vipi?
Oya fresh.
Sawa, poa.
PhD.
Oya blaza, Oya blaza.
Mtu akupa kazi saizi.
Sijui unapiga kelele, unabwata bwata makelele kibao. Oya, mimi nasubiria ajira tu hapa. Hayo mambo sija kubeba zega, kubeba nini, mimi siawezi. Si unanielewa? Sio mtu kaka zake katulia, unaanza kupiga piga kelele ambazo hazina kitu chochote yani. Mimi kabebe zege. Yaani degree nilokuwa nao mimi kabebe zege. Blaza unazingua eh. Acha mambo yako.
Ah. Yaani hiyo digrii yenu kwa ugali wangu mimi.
Ugali wangu mimi ndo mnauvutia mibange, ugali wangu mimi ndo mnaenda kunywa mipombe mnalewa, sasa hizi mnanijibu mimi jeuri, mnasubiria ajira. Si ndo maana yake? Sasa tuone sasa. Sasa hivi kuna kitu nitawafungia. Hakuna kula, hakuna kuoga humu ndani. Tuone mtalewa, mtavuta mibange. Nyinyi si mna digrii, mtakula digrii yenu. Mbwa nyinyi. Tunayumba nitapata kazi, nyota tano. Na chooni umwage maji huko. Kazi ya kulewa tu. Nisikilize mke wangu. Naanza kuchanganyikiwa kabisa na hawa ndugu zangu.
Kwa nini?
Kazi hawataki kufanya. Wanalala, wanaamka muda wanaotaka. Yule mwingine asubuhi ni bange, mchana bange, jioni bange. Kwa hiyo chakula changu mimi ninachotafuta kwa jasho, wao ndo wanakifanyia starehe zao. Kazi hawataki kabisa. Nimeongea nao kuhusu kazi, wanasema wana elimu yao. PhD zao hawawezi kubeba mizigo, hawawezi kubeba zege, hawawezi kubeba tofali. Kwa hiyo wanakaa wanasubiria kazi. Muda huo mimi naumia. Naamka asubuhi asubuhi naenda kutafuta riziki. Watu wazima kama wale wale.
Lakini mume wangu, si kila siku mna tunagombana swala hilo hilo. Wanyime chakula hao ndugu zako, uone kama watakaa na kulegea hivyo bila kufanya kazi.
Hata mimi naliona hiyo swala. Ni bora nianze kuwanyima chakula. Na ndio maana nimekuja kuongea na wewe kwa sababu wewe ndio mpishi wa hapa. Mimi nikiwa sipo wewe ndio unawapa chakula. Sasa nataka kuanzia leo usiwape chakula kabisa. Yaani ukipika chakula kifiche. Weka kwenye kabati, nikija mimi nipe chakula changu ni au wakija waambie hatujapika.
Mimi sitaki unipe ubaya. Yaani wewe ukiondoka, mimi sipiki, nabeba kipochi changu kwa pani, naenda kwenye shughuli. Kurudi mpaka wewe urudi. Nije nikae hapa nipike chakula wakiona naona mimi na roho mbaya. Aka mwenzangu usinishirikishe.
Hivyo hivi wewe mke wangu. Hivi tabia yako unaacha lini? Tunaongea masuala mengine. Unaweza kukimbia unabeba kipochi chako unaenda kwenye shughuli. Shughuli na kupika hapa nyumbani inahusiana nini?
Wewe utanitibu hoja. Tumeanza vizuri hapa, nataka tuanze kumaliza vibaya. Sitaki.
Yaani mimi nachoka kabisa. Mke wangu tabu, wadogo zangu tabu. Yaani mimi sina sehemu ya kupumulia kabisa.
Mume wangu. Sijabandika kucha wiki nzima sasa hivi, hata kope sijaweka.
Hivyo wewe unataka shida zako mimi nikutimizie. Lakini shida zangu mimi nikikugusa tu mkali kama pilipili.
Eh?
Kila siku wewe unaumwa usiku. Lakini wewe kucha sijui zimebanduka, sijui kope hazichezi, sijui msuko, sijui mara nikikaa nawe unapiga piga hivi, sijui ndo nini, hata sikuelewi.
Mume wangu, leo nakupa.
Eh? Ah. Unanijoki au sio? Yaani unaniambia utanipa alafu unanipandishia mdomo juu kama Wazuchu, si ndio?
Leo nakupa mume wangu 20,000 tu inanitosha. Kucha 10,000, kope 10,000. Napendeza.
Au sio? Sawa. Poa, nipo ndani.
Sasa unaona dharau zako hizo? Hizo ndo dharau kila siku mimi nakwambia. Yaani mimi naongea hapa mtu kanyanyuka. Ela sasa mume wangu.
Mapenzi ni kama kubahatisha tu, kisha mpata anayekupenda tu, utulie naye. Kwangu mimi yananitoka machozi nilipofungwa moyo kumpenda huyu binti. Mapenzi kama kamali, ajali ananiumiza yeye ajali, majibu yote anatoa ili mradi kunikela. Mapenzi yamenipa kovu, mapenzi yananitesa, mapenzi nani aje anisaidie? Ona nimekuwa mnyonge, nimekuwa kama yatima mimi, machozi yamekuwa sehemu ya maisha yangu. Haya mapenzi, mapenzi kayaleta nani? Mapenzi, mapenzi kayaleta nani? Na kwa nini yananitesa?
Vipi?
Afu mbona unaonekana kama una vitu vyangu kabisa.
Nakuaje na vitu vyako wakati hivi vya kwangu mimi ndo naondoka.
Kwa hiyo usichoelewa nini hapo yani eh?
Hapo watoto wa siku hizi bwana. Sasa wewe unanikazia sauti mimi iliwe.
Oya mjomba, kwa hiyo unataka niseme nini yani ili uelewe?
Sasa yani unajua huko hamna haja ya kufika mbali kote huko. Mimi vitu vyako mimi sina. Hivi vitu vya kwangu nimetoka navyo huko nilipotoka ndo naondoka hivi.
Uliona hilo dela hilo? Nalitaka.
Sikiliza. Hiki kitu mimi ni muhimu sana kwenye maisha yangu. Kwa hiyo chukua tu nani, chukua cheni tu hapa.
Hii kona nipangia ni cha kuchukua au sio? Oya we.
Shika basi.
Oya we. Oya toa cheni basi hii.
Wewe umetaka kijola hicho?
Oya toa cheni babu.
Naomba bado mfanye kazi na
Oya blasa. Oya acha kubwata basi. Oya nakutifua tifua ujue.
haina haja ndugu.
Oya we.
Kwani nini ndugu yangu, mbona ubishi, mbona nani eh?
Oya. Oya toa simu babu.
Wewe mwanangu, mbona uliziki vitu kibao?
Oya we, oya. Sasa hivi utamuona Zilaili hapa, si unanielewa?
Haya, aishi basi.
Oya bro nakutufua tufua wewe. Sasa hivi utamuona Zilaili ujue, si unanielewa?
Basi bwana. Kuna haja gani ya kufika huko? Vitu vingi tu vinanichanganya. Wewe chukua.
Baridi. Oya nataka suruali hiyo.
Ah. Mimi humu ndani sijavaa kitu chochote, sasa unataka nitembeleze makengele huko kote watu wananing'inia tu.
Oya blaza. Wala kutufua tufua sasa hivi ujue.
Sikiliza. Yaani mimi shida sio kama nashindwa kukupa suruali, mimi mwanaume mwenzio ni stili. Humu ndani mimi sijavaa kitu. Mimi nimelitinga suruali kama suruali. Sasa unapotaka mimi nivue suruali nikuachie, huko mimi nitakuwa napita na naning'inia tu, itakuwaje ndugu yangu? Wewe chukua hivyo vitu vyote, hiyo simu, hiyo gauni ilo hapo, cheni hiyo. Fresh tu.
Umepata ujasiri gani wana kuniambia mimi eti oh suruali sijui nini, yani unabwata mbele yangu au sio mwanangu? Oya utamuona Zilaili ujue, si unaelewa?
Sasa ona.
Wewe unachukulia poa.
Kausha mwanangu.
Oya vipi blaza?
Poa, shwari vipi?
Fresh kama kawa.
Kama kawa.
Oya sikia sasa. Kuna hili hapa tambo nini, hebu licheki. Afu ukiachana na hilo sasa kuna kitu kama hiki hapa. OG kutoka China huko. Umeona mzigo? Umeona?
Sasa dogo sikiliza. Tambo kama hilo cheni mimi ninayo hapa gold tena original kabisa. Sio kama unaletea wewe.
Oya hiyo OG blaza.
Dogo. Wewe unanifundisha mimi?
Sikufundishi lakini mimi nakuelekeza. Yaani iangalie nayo afu ifananishe na hapa ndo utaelewa.
Dogo, mimi nimezaliwa kabla yako dogo. Alafu mimi vitu sijaanza kuvivaa leo mimi, nimeanza kuvivaa kitambo yani. Kwa hiyo ninajua.
Au sio?
Alafu pia na hili tambo ili mshika. Mimi na simu kali yani kioo chake kijavunjika wala nini.
Yaani hapo wewe unganisha chochote kitu ili mimi nielewe hapo. Wewe chukua vyote hivi utajua unanipa shilingi ngapi.
Dogo, acha kuforce mambo bwana. Hicho nini hicho?
Hiki kimini.
Hebu kilete.
Sema nini? Hata iko kama unahitaji baridi, tunaongea biashara tunafanya ile ile yani. Tena iko akivaa shemeji iko. Ah, utaenjoy. Iko hapo cha kulalia blaza iko.
Cha kulalia eh?
Iko cha kulalia si umekiona.
Okay. Basi mimi nataka hii.
Kwa hiyo hivi
Dogo, hivyo temana navyo, mimi ninavyo vyote vilivyo bora kuliko vya kwako yani.
sema baridi sio kesi. Kwa sababu umekipenda iko baridi.
Ngoja ngapi hapo?
Wewe nipe 30,000 sio kesi wala nini.
30,000 uongo mdogo wangu.
Blaza ushaanza kulia sasa, umeona eh?
Kwa buku tano tufanye biashara dogo bwana, mambo gani tena hayo? Haya nini sasa?
Oa mwanangu, hiki shemeji akivaa anapendeza kabisa. Si unaelewa? Umeona? Umeona? Umeona mzigo huu?
Dogo, mimi sijapanga kununua chochote, yaani nimeona tu hicho nimekipenda. Sasa ukianza kuniambia sijui shemeji.
Baridi baridi, usibwate. Usibwate. Si unaelewa? Baridi nipe hiyo hiyo, nipe mimi niseme. Sema mablaza mnapenda kulialia yani yeye.
Kwa dogo unanichamba au vipi?
Baridi.
Tuache biashara basi. Chukua basi, mimi sinalia.
Basi poa hapo. Hamna bro, wewe nipe hela tu 5,000 ili tusipige kelele, si unajua road hapa. Tusiwafaidishe watu nini, si unaelewa?
Alafu nyinyi watoto 2000 mbona mnaongea sana? Kwa nini?
Sasa blaza, mambo ya hela na watoto 2000 naingilianaje hapo yani?
Tunafanya biashara dogo. Unijui sikujui. Haya, umeniambia tambo nini alafu naanza kusema kwamba sisi nyie bana mnalalamika mnalalamika, mimi nitalalamika nini sasa?
Baridi nipe hela basi.
Mimi nitailisha dogo.
Si umekipenda?
Nimekipenda ndio.
Baridi nipe hela.
Uwe na heshima sasa.
Hii. Oya bro, mihela yote hiyo.
Dogo, acha tamaa dogo.
Baridi nipe 5,000.
Dogo, mimi nitailisha, ulikuwa unapita tu hapo unauza vitu vyako vingine, mimi nimesema nikuchukulie hichi kitu, au sio?
Baridi. Nipe 5,000 mimi nitembee. Sema kubwa mnapenda kulia kinoma yani. Shuhudia mihela yote hiyo.
Dogo, nitailisha kununua mwana.
Ah, baridi, baridi. Nipe. Baridi blaza nipe.
Niletee chenchi hapo, nipe buku hapo.
Acha tamaa basi blaza na wewe hii. We nguo yote hiyo kali, shemeji anapendeza kila kitu. Hizo. Ah! Baridi basi kwa heshima hapo.
Haina noma. Feti surprise.
Kwa hiyo umeamua unifuate mpaka nyumbani, si ndio?
Hey, Feti, wewe si unajua kabisa mimi kwako sipindui mamangu.
Hivi wewe nikwambie kitu gani labda ndo utanielewa?
Feti, hemu acha ukali basi mamangu. Acha ukali, ukali hausaidii chochote Feti.
Sikia nikwambie, nimeshakwambia mimi sikutaki. Eh? Yaani unakuja mpaka nyumbani kwetu kufuata nini? Unataka nini wewe?
Feti, Feti. Najua ulisema kwamba mimi si vitu vyako Feti. Lakini niangalie, nimejaribu kuvaa chini mbili mbili tatu, ili mradi nikae tu kwenye vitu ambavyo unavipenda.
Kwa hiyo uliambiwa labda ukienda ukivaa cheni, ukivaa viatu vyako hivyo kwamba mimi kuja kwako ndo nitashawishika na wewe. Hmm?
Feti, mimi najua unapenda vitu vizuri na mimi ni handsome boy, kwa nimeongeza hivi hivi niongezee.
Wewe handsome boy. Kama ungekuwa handsome boy basi ningekubali toka ulivyonitongoza. Sikia, naomba uende.
Haya Feti, basi tuachane na hayo Feti. Mimi nimekuja na zawadi Feti.
Zawadi gani?
Nimekuja na hii hapa gauni, ni nzuri sana. Hii gauni nimeinunua nilipoenda Kariakoo. Hii gauni nimeitoa kwenye duka, alikuwa amevaa mdoli kabisa.
Naomba hiyo gauni.
Hii gauni nzuri sana Feti.
Wewe gauni umepata wapi?
Hii nimenunua Kariakoo hii kwenye mdoli kabisa, kwenye duka la vioo, nikamwambia nitolee ile pale.
Kariakoo? Jamani, hii gauni sikatoka kuleta Selano hii.
Feti, Selano ndo nani Feti?
Alafu nyinyi mnanichezea michezo, si ndio eh? Mnanichezea michezo mimi?
Hapana Feti. Sio hivyo Feti jamani, nielewe basi mimi ninacheza mchezo na nani?
So hivyo vipi hili gauni katoka kuniletea Selano asubuhi na nikamfukuza hapa nyumbani kwetu. Sasa hivi unaleta alafu unaambia umenunua ile gauni Kariakoo?
Feti, Selano kwani nani mamangu? Mbona hivyo tena? Mimi nimejitahidi kuleta zawadi ili upende ufurahie Feti, unaniambia tena Selano. Selano ndo nani?
Sikiliza, nisikilize vizuri. Mwenzako alikuja hapa, kajifanya analetea su zawadi, su nikamvalisha ile gauni na nikamfukuza.
Feti, sikiza mamangu. Subiri, subiri Feti. Mimi nakwambia ukweli, haki ya Mungu Feti. Mimi sina mwenzangu, mimi siwezi kuja na mwenzangu ili iweje Feti? Mimi nakutaka wewe tu Feti.
Kama unanitaka mimi na mkashauriana na mpuzi mwenzako akupe gauni niletee. Sasa mimi gauni sikutaki. Sikiliza.
Feti, Feti.
Mwenzako nilimvalisha ligauni na nikamfukuza.
Feti.
Sasa kama sijakuvalisha ligauni naomba uondoke. Chukua gauni lako, toka.
Feti tafadhali. Feti, naomba Feti, nakuomba mamangu, naomba pokea tu Feti.
Nimekuambia toka.
Hii nimenunua kwa ajili yako Feti. Nimenunua shilingi 60,000 Feti. 60,000 Feti imetoka ili mradi tuone upendo wangu Feti.
Naongea kiustaarabu, toka, hutaki kunielewa, si ndio?
Feti sio.
Nakwambia unaondoka uondoki?
Feti sikiza mama.
Toka!
Feti.
Unatoka utoka? Toka, toka. Pumbavu. Shenzi mkubwa.
Feti. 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 Feti.
Ondoka, mtu akutaki, mwisho siku mwagiwa majivu hapo, maji hayajakutosha.
Afu usinizoee.
Mimi nakupa ushauri tu, shobo shobo zangu.
Nizoee anitaki nini? Unajua nini mimi na dada yako Feti? Fuata mambo yako mpumbavu nini? Alafu unacheka nini kinakuchekesha wewe?
Jamani, mimi Mungu nipe uvumilivu. Jana tena na leo. Siwawezi nyie binadamu, mmenichosha.
Dogo, ushai kupigwa wewe? Ushai kupigwa wewe?
We baba ipo hata una.
Feti!
Eti hakutaki.
Umekucha.
Shemeji la dunia hilo. Shemeji la dunia.
Niambie shemeji yangu.
Naona upo katika ubora wako.
Taenda wapi sasa?
Morning.
Hapo kwenye Kiingereza sasa hapo shemeji tutaharibu. Ongea Kiswahili.
Sema fine. Si unajua upo na profesa. How enjoy kuwa na shemeji kama mimi profesa. Shemeji mwenye elimu yake.
Sisi ambao hatujasoma tunatamani kuwa kama nyinyi, lakini sasa tunawaza tunaiga nini kutoka kwenu?
Mipango yangu ni kuwa mhasibu wa serikali.
We.
Niwe na hesabu mihela tu. Utafurahi mwenyewe. Nataka yani akili yangu katika kichwa, nataka nimiliki mapesa, nimiliki majumba ya kifahari, ikiwezekana nimiliki hata private hair, ndege ya kwangu mwenyewe binafsi. Sitaki shida na mtu.
Labda uache pombe shemeji. Lakini kwa hali hiyo kusimama kwenyewe mwenyewe kazi, wapi utoboe.
Kuacha pombe ni hasara kubwa sana, sababu pombe ndio inanipa feeling, you know?
Tena Kiswahili, Kiswahili.
Okay. Nina mipango mikubwa sana, wewe mwenyewe utafurahi. Vipi bro, yupo?
Toka alivyoondoka asubuhi mpaka sasa hivi hajarudi.
Hiyo imekaa vizuri hiyo. Ni kila peke yangu ndo nitashiba. Chakula kipo.
Hajaacha hata mia, huwezi kuamini.
Sasa nafikiri we mtoto wa watu utakula nini? Ndio maana unakondeana kama moja.
Sasa tunachambana sasa.
Hapana, anatakiwa atafute. Wewe ni jukumu lake, we ule na sisi pia tule, ni jukumu lake yeye.
Jukumu lake shemeji, wewe mwanaume mzima hapo unatarajia kuitwa baba leo kesho, sijui utaona watoto huko mtaani, lakini bado unasema wewe ni jukumu lake. Wapo huko sahihi kweli hapo?
Sasa mimi nina kazi gani? Muda wote niko hapa, nikitoka niko ulabu, napiga moja mbili.
Mimi ndio maana nasema shemeji yangu acha pombe. Acha pombe. Unyoe safi, upendeze, uvae, uonekane. Nenda ofisini katafute kazi. Sasa hiyo elimu makubwa.
Una confuse akili yangu.
Tena.
Nenda uongee na wewe shemeji yako.
Shemeji yangu yeye au wewe?
Chajichanganya. Ongea na wewe ndugu yako. Maana hajaacha hata mia. Mimi mwenyewe njaa inaniuma.
Hebu kampigie simu kwanza, niongee naye, nimchambe na achambike.
Haya.
Mavi, ona unavokonda mtoto wa watu. Alikuchukua mnene zigo hilo, lakini sasa hivi umekonda kama moja. Ukipita upepo unapepesuka. Siku kishika mwamvuli wewe, upepo ukija utaruka kama parachuti. Nyo. My professor, utajiri natembea nao katika kichwa changu, you know. Acha namfagia.
Mapenzi ni kama kubatisha tu, kisha mpata anayekupenda tu, utulie naye. Kwangu mimi yananitoka machozi nilipofungwa moyo kumpenda huyu binti. Mapenzi kama kamali, ajali ananiumiza yeye, ajali majibu.